Ni chama ambacho kinachukua au kinachokua kwa kasi kubwa sana kupita vyama vyote vya siasa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimesoma katiba ya chama cha ACT na kuridhika kuwa jukwaa sahihi kwangu mimi Membe la kutoa mchango wangu kwa nchi yangu. Imani kuu ya chama hiki katika mfumo wa demokrasia ya vyama vingi, msimamo wake kuhusu muungano wa Tanzania wenye usawa, haki na kuheshimiana, na shabaha yake ya kujenga Tanzania na Zanzibar zenye uchumi shirikishi na jumuifu ni baadhi tu ya mambo yanayonivutia na kujiunga na chama cha ACT. Mimi nilifukuzwa na Chama cha Mapinduzi kwa msimamo wangu wa kukosoa serikali na msimamo wangu wa kuonyesha nia ya kutaka kugombea urais mwaka 2020. Chama cha Mapinduzi aidha kugombea uongozi wa chama, yani uongozi wa rais kwenye chama chetu cha Mapinduzi, nikafukuzwa. Lakini kuvunjika kwa koleo, kuvunjika kwa koleo, na sikufukuzwa peke yangu. Mifano ipo mingi ambayo imesemwa na wenzangu waliotangulia. Mimi nasema tena, nimeingia chama hiki kwa sababu ni chama makini, kinataka mabadiliko, kinataka tusonge mbele na tuchukue nchi mwaka huu inapofika Oktoba 2020. Kwamba wananchi wote ambao mimi baada ya kutangaza kwamba najiunga na ACT nilipokea simu nyingi sana za message na za wito zikiniambia kwamba Mheshimiwa Membe, ulipo tupo. Sikuwajibu. Leo nataka niwajibu. Ndio, sasa nipo ACT Wazalendo. Njooni, njooni ACT Wazalendo. Naomba nizungumze na watu wa mikoa michache. Mkoa wangu wa Lindi hivi sasa wanasubiri kuhamia ACT Wazalendo. Wananchi wengi sana wa mkoa wa Mtwara hivi sasa wanasubiri kuhamia ACT Wazalendo. Na mimi kama mwanachama wa ACT Wazalendo nitashirikiana na viongozi wa ACT Wazalendo kukutana na wenzetu wa vyama vingine ili tuelimishane, tujadiliane na tuamue kwa pamoja kuwa na kiongozi mmoja ili twende Ikulu. Milango iko wazi ajabu kuliko mwaka wowote tangu tupate uhuru mwaka 1960. Na mimi nawaahidi, tegeni masikio msikie maelfu ya Watanzania wakijiunga na ACT Wazalendo. Na naomba muwakaribishe kama mlivyonikaribisha mimi. Jamani, mimi nimefukuzwa tena kwa aibu, kwa fedha na kutukanwa na vijana ambao ningeweza kuwazaa. Na Kosa lolote hata mbele ya Mwenyezi Mungu, hata mbele ya Mwenyezi Mungu, kwamba nikifa ninakwenda kuhukumiwa kwa makosa A, B, C, D. Nyinyi wa Tanzania ni mashahidi, sikufanya kosa lolote. Kosa nililolifanya mimi ni la kugombea urais mwaka 2015 na kuonyesha nia mwaka huu kwamba ningeweza kuingia pale nikaenda Magogoni kule. Ndio makosa yangu. Kwa hiyo mtu anaposema kwamba wewe mzee utakwenda na kurudi, nirudi wapi? Milango imefungwa, na milango imefunguliwa na ACT Wazalendo. Alafu nimefika barazani kwenye ACT Wazalendo na muona Maalim Seif na kiongozi wa ACT wananiambia karibu chumbani. Sasa kwa heshima nimebaki mlangoni, sijaingia bado chumbani, lakini chumba kizuri hicho hamjawahi kuona. Na kwa hiyo nasema nimeingia ACT Wazalendo kama mwanachama wa ACT Wazalendo. Nitaifanya kazi yangu kama mwanachama wa ACT Wazalendo. Sasa kina mama wanasema, na nyinyi akina mama naogopa, wanasema sisi kilicho moyoni mwako huko tunakijua. Sasa kitunze tunze hivyo hivyo mpaka utakapofanikisha.
Nataka nichukue nafasi hii kuwashukuruni wanachama wenzangu sana sana kwa kuweza kujitokeza kwa wingi kumpokea na kumkaribisha rasmi katika chama chetu ndugu Membe. Na mwenyewe kasema wazi wazi amejihisi yuko wapi? Yuko nyumbani. Lakini kwa sababu kawaona vipi mnamthamini, vipi mnampenda na vipi mnamhitaji. Kwa hiyo naye asema hapa ndipo hapa hapa, heni pengine, heni pengine. Lakini shukrani maalum kwa ndugu yangu Membe na mama Membe, nawashukuruni kwa dhati wa moyo wangu na kwa niaba ya wanachama wenzangu. Tunajua kwamba hukuwa na uamuzi mwepesi. Tunajua kwamba karibu vyama vyote vya upinzani vilikuhitaji na vingi vilikuomba, lakini hatimaye mkatafakari, mkashauriana na mkaamua kuja kwetu. Kwetu sisi hiyo ni heshima kubwa sana, ni heshima ambayo tumeipokea kwa mikono miwili, kwa sababu Membe ni turufu. Membe ni nini? Turufu. Na mimi nadhani leo sio tu Magogoni, hata Dodoma leo hawalala. Leo kwa kweli wameona lo, kumbe tulichokoza. Na ndugu zangu hawa hawajifunzi, hawa hawajifunzi kabisa kabisa. Wao wanadhani wanamwadhibu mtu, kumbe wanamjenga mtu. Ndio makosa wanayofanya na hawajifunzi. Sasa nasema ndugu Membe, kama alivyosema mwenyewe, nimemfahamu siku nyingi sana tangu mimi ni kada wa CCM.
Lakini zaidi tulifahamiana zaidi na tukafanya kazi kwa pamoja nilipokuwa waziri kiongozi wa Zanzibar. Alinisaidia sana kwa sababu huko alikokuwepo wakati huo alikuwa na msaada mkubwa sana kwangu mimi, na pengine nisaidia sana. Kama nilifanikiwa ni kwa sababu ya msaada wako ambao wamenipa. Ndugu Membe ni kiongozi jasiri, ni kiongozi anayejiamini, ni kiongozi mwaminifu, ni kiongozi ambaye hayumbi, kwa sababu kabla ya kufanya maamuzi kufikiri na tafakari sana, akiamua anaamua. Kwa hivyo hayumbi kwenda huko kwa huko, anafuata maamuzi yake. Kwa hivyo tujue wana ACT tumevuna, tumevuna tena, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mkubwa. Mimi na hakika sasa chama hichi kitapaa. Mimi na wenzangu tulipojiunga katika ACT Wazalendo tulianzisha awamu ya kwanza ya shusha tanga pandisha tanga. Leo ndugu Membe anaanzisha awamu ya pili, ashusha tanga pandisha tanga, safari iendelee. Kwa hivyo kama alivyosema mwenyewe, tutege masikio tuone, tusikie, tusikie. Ni mtu ambaye anaungwa mkono Watanzania walio wengi wanampenda kwa sababu wanamfahamu uwezo wake, wanamfahamu ukweli wake, wanamfahamu uaminifu wake. Kwa hivyo wengi watamfuata. Kwa hivyo niwaambie ndugu zangu, wanachama wenzangu, tumeokota na tutunze tulichokiokota. Tumeokota na tujifunze tulichookota. Ndugu Membe ni maarufu nchini Tanzania, lakini mkumbuke ndugu Membe amekuwa waziri wa mambo ya nje kwa miaka 10, na muda huo kutumia vizuri, kwanza kuijengea Tanzania heshima. Na sasa hivi hebu jilinganisheni Tanzania Kikwete na Tanzania sasa katika macho ya mataifa. Hao walifanya kazi kubwa kuijenga heshima ya Tanzania duniani. Kwa hivyo dunia inamtambua, dunia inamtambua, ana mahusiano na wakubwa wa nchi katika karibu nchi zote duniani, na ndio maana wanamuogopa, ndio maana wanamuogopa kwa sababu wanamjua uwezo wake na wanajua vipi anakubalika kimataifa. Chama chetu sasa hivi kama kilikuwa kinajulikana Kenya na Uganda tu, sasa kitajulikana dunia nzima. Nikamwambia tumeokota, sawa sawa, tumeokota. Nimalizie kwa kusema kwamba ndugu Membe wamekusikia sana, Lakini hapa wana ujumbe wao wamenipa nikupe, na hakika hutokata. Wanachama wenzako wanakuomba uchukue fomu ya kugombea urais.